Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi cha Pèlerins Sans Frontières na wenyu Joseph Chipite, na najua ya kwamba mnajua hii sauti kila mara mnisikilizaka. Kwa hivi mbele ya kwanza tunawatakia usikivu mwema, na tena ukijikuta kipindi kitaweza kukusaidia vraiment, tunakuomba upime kusikiliza ingine emission. Lakini kwa mwenyewe najua kipindi hiki kinamsaidiaka, aendelee kutusaidia sikiliza, na tutasihi msomaji aweze kujipresente na kuwasalimu na kufungula kipindi kwa maombi.
Nikakwambia bonsoir, ni Kapakasi Kyavakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières, kijana anayeishi furaha ya kusamehewa dhambi. Nikaweka vile vile kipindi katika mikono ya Bwana. Baba, emisio ya leo naiweka mikononi mwako. Yeyote anayesikia sauti hii ikuwe baraka kwake, akamate maneno haya yawe yake, nizidi kumpatia imani kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji, tulikuwa na waza leo tena tutaendelea na saa 1:30, lakini tena tumejurudia kwa saa moja, lakini kwa Radio Grabene tu ni saa 1:30. Lundi itakuwa tu tutafa une heure avec 15 minutes, na vendredi tulijana tulifaa 1h30, lakini ku Radio Liberte bado programme haiyakubalika. Ndio leo tutakuwa pamoja neni karibu saa moja. Tuko naendelea kusoma andiko zenye zinaendelea kutufungulia maakili. Verse yenye tuko nasoma ni ya wapi? Niko natafuta waonesha kwa nini Chipite anakuwa gisi iko. Pourquoi je suis ce que je suis. Tukamatie 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Hii verset tuko naanza nayo kama introduction, lakini tutadevelope vitu mingi katika ile verset. Ndio kuna kwa wengine watu ambao sio tushavisikiliza, sasa musikilize mzuri. Pima kufuata avec attention.
2 Timothée 2:15. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Kitu yenyewe niko natafuta niwaambie, tuko na deni wala tuko na kazi yenyewe Mungu anatupatie. Ati Chipite kama uko Mkristo, udumu kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana. Yaani Chipite kuna kazi ya kudumu kujionyesha ya kwamba amekubaliwa na Bwana. Ndajionyesha kwa watu gani? Watu eske biko na wanajua ke inaomba niende jionyesha kwamba ya kwamba nimekubaliwa na Bwana. Kukubaliwa na Bwana yangu itabafanya nini? Pourquoi Mungu anapenda niende jionyesha kwa fulani ajue ke nishakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Yaani mimi naweza kuta mtu yeye hangaike maneno ya Mungu, haihangaiki hata hajui kama nishaokoka, hajui na kukubaliwa na Bwana kama ni nini. Lakini Mungu ananiambia Chipite, uko na deni ya kwenda jionyesha kwa watu, uwaambie ushakubaliwa na Bwana. Ndio niko naambia kila chrétien, kila mtu mwana jitaki kwa Mkristo anaenda kuchisoma. Unakamataka Biblia unasema ushaokoka, unaamini Mungu wala uko ya Mungu, ushakubaliwa na Bwana. Ungelijiuliza, eske mimi najionyeshaka ya kwamba nishakubaliwa na Bwana? Tena sitajionyesha mara moja, nitadumu. Donc il faut que mimi naendelea tena. Biblia ilitia mu français ilisema kitu kimoja, efforce toi. Donc ni kitu cheche taomba effort. Kujionyesha kwamba ushakubaliwa na Bwana haikitakuwa kitu cha utafaa facilement. Ni kitu utachifanya avec énergie, unatumia puissance, unatumia force. Sasa kukubaliwa na Bwana ni nini? Tacha mimi nachoka. Baba mwana mwaneko natubeba masabuni, ashatia na mandizi, ashatia na sombe, ashatia na shisowo, ashatia na mihogo. Mimi nasikia na mimi naenda kutanisha na mimbo iko natandika kwa na ushishi yako. Vyote vilikuwa kumoto moja. Njoo unaona mbaba iko nikala ku reservoir, iko naenda basi kunasikia mubalabala moto. Unajiuliza tu chechi kuna anakuwa hivi ati niko natumikia watoto.
Ndiyo,
Donc anajikuta kutumikia watoto hata chifanya ndiko nikala atatoka mojasho. Sasa Mungu naye anatuambia kisi mnaona wale wiko natoka mojasho viko natumikia watoto na kupata kuonesha watu tinisha kubaliwa na Bwana. Ujiforce, ujikazie choko ni kitu haiko chiko facile kuelewesha watu ke mie Chipite nishakubaliwa na Bwana. Chitanikuta kashere, chitanitoshaka mojasho, ndajieforsaka, ndajikazaka.
Haiko mzaha.
Kisha sitajionyesha tena kwa mtu mmoja, ndadumu. Wengine wanasema ile ni kujitapa, nti haiko kujitapa. Kamata hii Timothée 2, hii Timothée 4 verset 15, tukimbie.
Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Iko kitu chenye hautakuwa ili watu wajue ke unaendelea mbele, watu yote waone, hapana mtu mmoja. Sababu Mungu anapenda maendeleo ya Chipite yajulikane na watu ngapi?
Watu wote
Kumbe bakupale wanakustatia mchipite biai na kazana na vitojue kesha kubaliwa na nani?
na Bwana.
Abo habangaikie bwana yako, habangaikie na Mungu wako kama ni nani? Habajui kama na kuokoka yenyewe unataka kama ni nani nini? Kisha ujikaze kujionyesha kwa wale watu ke ushakubaliwa. Msiwaze kitabu kitu cha kupikia kufasilima. Mungu anasema ati nini? Kenz
Kenz. Ufikiri maneno haya,
ili ufikishe watu kisha kubaliwa na Bwana watu yote, ujifanye nini? Ufikiri
ujitoe kabisa kwa maneno haya,
na kisha ujitoe.
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Yaani Timotheo atafikiri na atajitoa ili watu yote waone maendeleo ya nani?
Ya Timotheo.
Sasa kama Timotheo atajitoa, anafikiri na anafanya maendeleo yake yaonekane kwa watu yote, atakuwa kisha chiweza na Chipite na utakuwa sa Timotheo ndio ama hapana? Soma verset 12 na 11 na 12.
Maneno haya uyaagize na kuyafundisha.
Timotheo fundishi maneno.
Mtu asibeue ujana wako,
Kwanza, kitu cha kwanza, sasa uko unafundisha maneno ya Mungu, mtu asizarau ujana wako.
lakini uwe mfano kwa waamini katika neno.
Timotheo vyenye ataweza ni mfano kanini kwa banini?
Kwa waamini.
Yaani tukikukuta uko unasema tuko mtu mwenye umeamini, haupendi kufanana nani?
Timotheo
Timotheo, tutasema kuna haukumwamini.
unaiga
Mimi naangalia, mimi nakamata watu wanabeba mabiblia, mnaona watu wanavala makanzu wanakuwa wapadiri, mnaona watu wanakuwa wapasteur, mnaona watu wanatsenduka kuchisomo chaque dimanche, na wengine wanaenda kuchisomo siku ya Sabato. Wale wote Timotheo ni mfano kwa nani?
Kwao
Kama wanajitabu watu wewe wanafanya nini?
wanakubaliwa na Mungu.
Rudia mu verset 12.
Mtu asibeue ujana wako,
Kwanza mtu asizarau ujana wako,
lakini uwe mfano kwa waamini katika neno.
atakuwa mfano kwa nani?
Kwa waamini.
Yaani Timotheo tutamwangalilia yako. Sasa kama Timotheo anamwambia udumu kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana, si yeye ndio mfano.
Ndiyo,
Yaani wanaambia Chipite mbo na wewe uferidi.
na wewe hudumu
Sasa niko napenda niwaulize wa Kreti, kweli kweli Timotheo ni mfano yenu? Timotheo si atadumu kujionyesha kwamba amekubaliwa na Bwana. Eske na wewe Chipiti kuna dumu kujionyesha umekubaliwa na Bwana? Wala hauyaelewa kukubaliwa na Bwana kama ni nini? Endelee.
na katika mwenendo
Mumwenendo uwe mfano Timotheo,
na katika mapendo
na mumapendo uwe mfano, na katika imani uwe mfano, na katika usafi uwe nini?
na katika imani na katika usafi. Uwe mfano
Sasa Timotheo atakuwa mfano, atakuwa tena mfano wakati anadumu kujionyesha ili maendeleo yake yajulikane na watu ngapi?
kwa watu wote
Sikia kapakasi watu yote wewe wanatujua, tunaweza wafikisha kurumvo, wanasema lakini Chipite anasemaga nini kweli? Lakini Chipite ni mtu wa nani?
wa Mungu.
Bakatale basikatale, me kwenye biko hapo peke wanaweza sema lakini Chipite akose ni mkretie, kapakasi akose naye ni mnini?
Ni Mkristu.
Ile njenye tutadumu kufanya. Pourquoi Mungu anatuomba tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana? Verse 16.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya,
Hivi vitu ni vya kudumumo.
maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia
C'est pourquoi niliwaambia tuko na kazi wakati tunajionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana, tufikishe watu kunivo wapate kufanya nini?
wapate kuokoka.
Kuokoka. Yaani garson hautaokokaka kama hakuna wenye batanja jionyesha kuweke kuokoka ni ya nini?
Ni ya mzuri
Hata tukritike ba Katoliki, tukritike ba Sebeka, tukritike ba Témoin de Jéhovah, tukritike ba musulman. Huko na bakritike ni watu wa shetani. Unakritike watu wengine ni watu wa shetani. Eske nao wanaweza kuangalia kwa Ukristo wa kusema lakini inaweza kuwa sana nani?
Sawa huyu.
Huyu.
Ubi hata kama habapendi kukua sawa wewe, eske wanaweza ona kerelema ushakubaliwa na nani?
Na Bwana
Paske na kukubaliwa na Bwana unachionesha kichiko na va.
leo.
Mwache niboneshe hapa siku moja watu ya Mungu. Tuko problem. Nye chipita mimi naonaka sititikaka defect. Verse moya inanishangazaka ni Mwafalme 1 Roi 18. Ni watu wanakamataka Biblia na hawaelewa. Tuko na deni ya kujionyesha. Wengine ambao kwa kiburi kutafuta sifa za watu. Verset 36.
Erwa 18 verset 36 inasema, na ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya magharibi, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli,
Eliya anapenda watu wajue gisi Mungu ni Mungu wa Israeli. Yaani Mungu ni nani ajulikane. Cha pili,
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako
kitu kingine Eliya alikuwa anapenda watu wajue gisi kumtumishi, anapenda kujionyesha ya kwamba amekubaliwa na nani?
na Mungu
Na Mungu wake. Anapenda watu wamfanye nini?
wamjue
Unawaza watu watarizonaka kwa Mungu wetu bure bure hivi. Kapakasi ya de quoi faire. Kuko vitu vyetu tutafanya, tutadumu kujionyesha. Sababu Mungu wetu ni wa wapi? Mwenye hatuoneshake.
wa Israeli,
Huu Mungu wa Israeli kumbe tunaonesha. Endelee.
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Eliya alikuwa anapenda watu wajue ke vyenye anafanyaka na vifanyaka selon la volonté de qui?
De l'Eternel.
De l'Éternel. Yaani watu hawajui na Mungu wako kama ni nani.
Ni nani?
Lakini hivi unaonesha ke Mungu wako ni wa valeur na ni Mungu wa bie, na unajivunia yeye na unadumu kujionyesha ya kwamba umekuwa kubaliwa na Bwana. Ukuwe mfano katika usafi, katika mwenendo, katika pendo, katika neno, katika imani.
Mapendo katika imani.
Vile ndio alisema Timotheo akuwe.
Ndiyo.
Sasa unaenda kutanisha mtu kukua chrétien, watu wanaona kwanza ni mtu haiko organize, iko putsu putsu, mchafu mchafu, hajihangaiki. No. Ifo tunaonesha vitu vyenyewe vituonesha kena Mungu wetu ni wabie. Me watu wa mingi hawamjui kama ni nani. Wanamdharau na wanasema ke Mungu ni.
Ni nani?
Lakini huyu alisema mimi napenda watu wajue ke niko mtu wa nani.
Mtu wa Mungu.
Kamata derwa senge. Sikia chile chiko mroho yako. Na watu kipima kutangaza, mimi napima tutapima kuita ku radio. Chipite sema. Nitumia mimi natangaza mtu aite ati chipiti uko kwa hii kosa yenyewe najua. Na tunidiskite na mimi nitika defete ku radio wengine hawezi itika tuna mtu iko na zamiri. De Roi 5 verset 6 8.
Dero 5 verset 8 inasema hivi: na ilikuwa wakati Elisa yule mtu wa Mungu
Elisa alikuwa mtu wa Mungu.
aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amepasua mavazi yake, akatuma mtu kwa mfalme akisema, kwa sababu gani umepasua mavazi yako? Aje sasa kwangu, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli.
Elia ati mtu ule akuye ili ajue gisi Israeli muko nani.
Muko nabii,
Hapendi watu wakuwe na hawajui gisi, yani ule mtu hajui gisi Israeli muko nini.
muko profeti,
Sasa naomba ule mtu atoke pale na ajue ke Israeli muko nani.
muko nabii,
Aske watu hawajui Chipite kama ni nani.
ndiyo
Hawajui hata kama niko nabii wala kama niko nani. Mimi niko na kazi. Mimi ndio mtatumikaka ili nieleweshe watu wenye habangaikie Mungu, wenye habamjui, wafike kusema Chipite uko mtumishi wa nani?
wa Mungu na Bwana
Umekubaliwa na nani? Na Mungu wako ni nini?
ni kweli.
Sasa tunaweza okoka. Yaani kuokoka iko mbali kama hakupatikana ba jeune garçon watabakulamusha na kustula roho yako. Mwache nipapatie mfano mmoja. Iko Mkutoka 7. Kama sidanganyike, Kutoka 7 usikie hapa kuna kwa mtu mwana anishangazaka. 7 verset premier. Kamata Kutoka 5 verset premier.
Exode 5 verset premier. Basi nyuma Musa na Haruni walikuja wakamwambia Farao, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, ruhusu watu wangu waende kunifanyia siku kubwa jangwani. Farao akasema,
Hapa Musa anaambia Farao, Acha watu yangu waende fanya kazi yangu wanitumikie jangwani. Sasa pale kuversede njo kwene kona tafuta, uangalie roho yako na vyenye Farao alifanyaka, uangalie la différence, pima kusikiliza.
Farao akasema,
Wakati wameambia Farao ache watu, yeye anasema
Bwana ni nani?
mtu unasikia kanasema Mungu ni sasa wewe chipitu na kyote mie nishakubaliwa na Bwana na Farao ati na Bwana ule ni nani?
Ni nani? Ni nani?
Bwana ushakubaliwa na Bwana jo ni nani?
Njo nani sasa?
Sasa ni yaani mubatu wanakosa Bwana ni
Ni nini? Kitu gani?
shuka.
Nisikie sauti yake na kuruhusu Israeli waende
Français ilisema tu qui est l'Éternel pour que j'obéisse à sa voix. Mungu ni nani ili nitii amri ya nani, sauti ya nani?
yake.
Kila museka yote, kila baba yote, kila mama yote, kila garso yote, kila mke kumi. Mwenye Mungu sana anasema usiibe. Kisha anafanya nini?
Anaiba.
Anaiba. Anaambiaka Mungu ati nini?
Uko nani?
Uko nani nisikie nini?
Sauti yako
Ile ndio sauti yenye Farao alisemaka. Donc ukalikile bajene ngapi ni bashirati, ukalikile bababa ngapi ni bazinifu, ukalikile bafie ngapi habangaikie kitanda cha ndoa. Ujiulize bapastere ngapi, ujiulize watu ngapi bana amri ya Mungu yenye naleta habaionake saa kitu, na yenye banajua zamiri yao, wanajua na Mungu naye anakataza ichi kwa nasemaka sawa nani?
sawa Farao
But Mungu ni nani nitii sauti yake?
yake. Sijui Bwana, na vile vile sitaruhusu Israeli kwenda,
Mimi simjui. Yaani nitafata vya Mungu aye na sifa nini?
na simjui kwanza,
Unawaza kapakasi tuteleweshaka watu veha baone habajui na nani?
habajui na Mungu
Biko najiuliza
ni nani, kitu gani yake
ni nani? Pour que nisikie sauti ya nani? Unakutanisha msiki kopra kukufa msida, haogope sida, ye mwenye anikamata aniingiza mwili ya nani?
yake binafsi
Baba mzima nakamata pombe anikamata nitie mkinywa yake, kisha unamwambia tu Mungu anasema ile ni mbaya. Sasa ule Mungu naye ni nani?
ni nani?
Inaomba kukute Mungu naye niko na kusumbua, anakukuta Mungu ashakutawala, Mungu anakuikala, anasema pourquoi u garçon hayakwake saa wengine ba garçon habaonake hichi, pourquoi yeye anaendelea kubya Bwana ulia afate vyenye tuko nafata sie wengine, pourquoi yeye? Sababu wewe utadumu kujionyesha. Kisha ile njonye tacha mtu anakuuliza Bwana Mungu wako ni nani? Niliwaonesha jana, hamutaeleweshaka watu. Acha nianze somo ingine verse mu Job. Job chapitre 21. Ile njo karaktere ya watu. Job 21 inatuonesha watu. Farao anauliza Mungu ni nani ili nimtii? Laki watu wanakatalaka kutii Mungu na kuobei sa voix parce que Mungu ni nani?
Sikia
Sijui Mungu. Sitafari ya Mungu anasema nifuate vitu vyenye sijui. Sasa amuende lewesha ule atii nani?
ati Mungu.
Job 21. Combien de filles sont comme ça? Combien de garçons sont comme ça? Combien de papas? Baba anajikoleaka mbalabala na pombe, anajifanya nyama pori. Tena anajua ke usimwambie useme babari mulevi, anakuashirikia. Iko en colère contre ce qu'il fait. Sasa unachukia vyenyewe unafanyaka, upendi wakuite mwana. Tena uko na vifanya. Tena huko unaambia Mungu, Mungu ni nani aniambie, na mwili yako hauione saa kitu. Kamata chapitre 21 verset 15.
Job 21
Soma anja mara yako verset 14.
verset 14. Hata hivyo wakamwambia Mungu, utuondokee,
Kuko watu beba naambiaka Mungu amfanye nini?
awaondokee, maana hatutaki kujua njia zako
Utuondokee. Hatutaki kujua hata njia za nani.
zako wewe
Yaani mumutu mroho wake unamkuta hapendi hata kusikia vya Mungu, anaambiaka Mungu ati Mungu nitokee. Sitaki kusikia manjia za nani na sitaki kuzijua.
zako.
Endelea.
Mwenyezi ni nani hata tumutumikie?
Mungu naye ni nani tumfanye nini?
Tumutumikie
Donge kuko mugarso unamkuta mroho wake na Mungu ili nimfanye nini?
ni nani ili niokoke
Niko namtumikia.
kunini?
Yaani ukikuta mgarso mwenye hatumiki yake Mungu iko naambia Mungu ati uko nani mie nikutumikie, qui es-tu pour que je te serve?
Na tukiomba kwake tutapata faida gani?
Nikikuomba nitapata nini? Endelee.
Tazama, usitawi si mkononi mwao.
Unaweza simama pale. Yaani unakuta mtu ati Mungu atoke. Kama ni dolara niko nazo, nikiomba atanipatia sikosewe Ama watu hawayajua Mungu kama Yaani Mungu angerejulikana ndio ambudumu kujionyesha kwa wenyewe hawajui Mungu ya kwamba wewe ushakubaliwa na nani?
Nini kitu. ni nani? Na yeye.
Sasa uteleweshaka mtu wa saa huyu aye. Sababu ili maendeleo yako yajulikane na watu ngapi?
Watu wote.
Wote. Donc na enemi yako afike kunivo hatia papatia muda ya kuita merci beaucoup. Aenemi na afike kunivo sasa, lakini chipitu ushakubaliwa na Bwana. Mnaweza tutafikia kishaka watu kwa kile kitu na tuko nacheka. Ona mtu iko naambia Mungu, Mungu ni nani nimtumikie? Nitapata nini kwa kumuomba ta? Soma na chapitre 22 verset 17.
22:17 Yobu inasema 22:17, walimwambia Mungu tuondokee, na Mwenyezi anaweza kutufanyia nini?
Sasa na Mungu atatufanyia Yaani unaenda kuta momoto kutumikia Mungu muko Yaani Mungu hajulikane.
nini? nini?
Na Mungu ni nani? Ni mti sijui Mungu. Sasa kapakasi waza bajene bangapi biko huku na baba bangapi banaenda kuchisomo tuna habajui nani?
Habajui Mungu.
Na Mungu anamkamataka na Mungu mwamu nataka njoo Tuko na madolari, tuko na vyote.
wapi?
Tuache wizi pourquoi? Tuache uasherati kwa nini? Mimi nakuambia kuachana na zambi ce n'est pas une chose facile. Tuko tenté de tous côtés. Na zambi Mungu alitengenezaka ya kutamanika. Sasa nasoma Biblia nasema zambi ni nzuri kwa kuta
zama.
Nisomaka mseka mwaji nake Ahola iko mu Ezekiel 16. Ambo alikuwa anaona bagarso bakutamanika. Amona sana baona anabwaga. Kisha banamwambia mbu sifanyi
hichi.
Sasa ulitengenezea basika bazuri nini na bagarso bazuri nini tena utibane sisharatike
nabo.
Sina franga, sina chakula. Nzale kona luma na niko na mgarso mwana pera nipatie sa dolari. $1. Kisha tunakatale kitu chenye anapenda tena na haiko zambi kumie ni raha. Nitafurahisha yule garso na mimi nitafurahi. Kisha tena tunaongeza kwa na dolari. Unataka nifanye Kapakasi kutosha ba jeune fille na ba jeune garçon na bababa mubele.
nini?
Ce n'est pas une chose facile. Mungu atuwenje dumu kufanya nini?
Kujionyesha
ya kwamba ushakubaliwa na Bwana. Kukubaliwa na Bwana nini? Yenye Farao anasema Mungu ni Kuko na mwingine ndio mwali kitaka kwa wakati ya Daniel.
nani?
Ati ni Mungu gani ndio mwana sasa kuwaokoa mu mikono Donc mtu anajijua ati mimi sasa umweleweshe ke kuko Mungu mwenye uko Ce n'est pas une chose facile.
yangu? naye.
Ce n'est pas de la blague. Ni lambo tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Anja soma wa Daniel naye. Mtu anaambia Mungu, Mungu ni nani? Mungu atanifanyia Hana cha kunifanyia.
nini?
Daniel chapitre 3. Usome verset 15.
Daniel chapitre 3 verset 15 inasema,
Le Dieu que nous prêchons ni Mungu mwenye watu hawajui. Maana kosa kama tuko nasemia na kumaradio vitu gani? Kwa sababu unapotezea na frank ni kumaradio. Pourquoi?
Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu niliyoifanya ni vema. Lakini kama msipoabudu, mutatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto unaowaka. Na ni nani Mungu ule atakaowaokoa ninyi mikononi mwangu?
Hapa kuko mtu anapenda watu wapigie sanamu nini?
Magoti.
Sasa na watu washakatala wati hatutafanya nini?
Hatutaipiga.
Sasa naambia kuna tena mie discussion ni Mungu gani njo mwatafanya nini?
Mwanaweza waokoa mwenyewe.
Mungu unanitia kwa discussion mi ndabachoma mu moto. Au basi hii moto hii yenye uko natuogopesha haiko haujui Mungu wetu.
Ni
Mungu basi Mungu gani njo atabako? Yaani mes chers amis, tuko devant un défi. Tuko Na ultimatum yenyewe banatutia yako. Mchipita mnasema mtu mko na Mungu, chambo cha bakambali, Mungu wao.
Ni ari hai.
Uletase mtenende mazambo Mungu wao ale hai. Donc où est ton Dieu?
Wetodie
Donc watu wanapendaka utuba prouver Dieu que nous avons. Pourquoi uko unajitesea nini unatumikia Mungu uko na mtii sababu or combien de garçons, combien de jeunes filles et combien de papas ndatii Mungu pourquoi atanipa na nini? Sasa mbo uende jionyesha kuole ya kwamba ushakubaliwa na Bwana na afike kiwango afanye Ce n'est pas haiko vitu vyetu takamata mwavini na mbalabala tunacheka abu tujiokipe kwa tufikirie maneno na tujitoe.
aokoke.
Mimi nabaambia kuokoka ni kitu chechi kungu. So unaona baba balisikia kama ni moto tutenda mumoto, lakini hatutapigia magoti nini sanamu. Na kumwisho huu mfalme mwali alikuwa analeta ubishi alisemaka nini? Kwa verset 28.
Daniel 3 verset 28 inasema ne 27 inasema, na maamiri na wasimamizi na maliwali na washauri waliokuwa wamekusanyika waliona watu hawa ya kuwa moto haukuwa na uwezo juu ya mili yao, wala nyole za vichwa vyao hazikuungua, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata.
Unaweza anza kwa 27. Hapa wanaona watu beba litupiwa moto bakishakatala mbwa hatutaabudu sanamu yako ututupe mumoto. Wanaenda mumoto, moto haiwafanyi nini? Sasa bange kufiaka pale bange faka nini?
Haibafai kitu.
Si bange kuona basha kufa. Bati omwe tukufe kuliko kukosea nani?
Mungu
Walishangala Mungu anakia basaidia mumoto. Mimi hapo nabasha kuwa tayari kufanya nini?
Kukufa
Yaani kuelewesha nani Farao, kuelewesha jeune fille. Ye Farao iko mu maroho za watu wa mingi. Anokenekana kama bagarso, sababu garso kisema Mungu ni nani ni mtumie.
kie
Mungu ni nani ni mutii. Sasa unaibu kuna sema qui est Dieu pour que je lui obéisse. Mungu donc sa unaiba, sa unazini. Unatambia Mungu kuna kia ni contrôler pour qui es-tu? A qualité de kisiku mwa mgarso moya. Akaoa mfie. Bakalonga. Sasa mu mariage bibi yake ananja faa bushingiri. Sasa mgarso ati uko unafanya nini? Ati ulinikutaka na nena lalaka na bagarso. Kuko barafiki yangu wewe ulikutaka na niko.
navo
Sasa utanisumbua kwa nini? Ati mimi nishakuoa. Ati kunioa kusionake sawa nini?
sawa kitu
Kumbe garso yeye mkichwa yake anashwa kuko ashaoa kuambia garso fiat na kangi porte.
vraiment
Nishabia watu basiko naleta nini?
fuyo
Nishenda kukamata kwenye kuwa wangu wangu. Kumbe msika yeye hakujuaka chill anaendelea na nini?
na desordre
Kutafuta kubambia ntimeshere zami. Na una kwa sawa ule mugarso. Mungu anakuwa sawa ule garso mwiko uko na mimi. Uko unaniambia ni ati kama kamere kuumba ndio kuniomba.
hainiambie kitu
Wako kuniambia uti nisifai wa shirati.
kuniumba.
Ndio nini? Kisha uone pastori anafaa wa shirati. Unaona na padri anafaa wa shirati. Na mzee wa kanisa anafaa wa shirati. Sasa wenyewe wanajitaka wa Kristo. Uko pasteur na uko unaambia Mungu, Mungu ni nani ni mtii? Qui est Dieu pour que je lui obéisse? Moi. Nitapata kwa kinini hata nikimuomba? Kisha hapa balienda kuonesha sie kama ni kututupa moto tutaenda msoma verset 28.
Verse 28, Nebukadneza akatoa maneno na kusema, abarikiwe Mungu wa Sadiraki, Mesaki na Abednego, aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake waliomwamini na kugeuza neno la mfalme, na wametoa miili yao ili wasimtumikie wala kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wao wenyewe.
Huyu amejua ke Mungu hapo ni wa nini?
Ni wa kweli.
Bati omwe tutamtumikia utuue, hatutitika. Msiwaze kuelewesha Nebukadnezar roho ya Farao yenyiko mu bagarso hapa Butembo na bapapa hapa Butembo, kama hatuna esprit d'abnégation, esprit de dévotion, unajidevouer ku Mungu, unajitoa, unakuwa mu esprit ya kukubali na mateso kwa ajili ya chenye uko natafuta ku Mungu, kuonesha pourquoi unitika tena mu mateso tumikie nani?
Mungu
Mwingine mgasomo aliniambia kati chipiti ya kosa wewe wasika bakuambia keketo nti wewe. Biblia inasema tukiwaka tamaa fa nini?
oa
Yaani Mungu anajua ke watu wanawakaka nini?
tamaa
Kwa sasa kama wako haiko.
So tabakia nuko nafanya Kisha wewe uko na vera mule ndani, watu ambao ha chipite kichwa kunaharibika, haona kitu.
Nuko natokota.
Kivu za isa. Niko natokotea huku. Vyenye mnatafutaka kwa basi, ona mubaba nitikaka, niko na bibi, niko na watoto, niko na mitogari anitika kufe mnini.
Sida.
Sababu kupenda kulala na nani?
Na mbaraga.
Sasa mimi nakuambia baba mwenye butamu ya sida unamwitikisha ati butamu wa sheria nitika kama ni sida ndivumiliaka na nishalala na nani?
Na huyu fie.
Kisha wewe unaogopa zambi yenye kunitikisha mtu ati umani kufe na sida, kisha tambua hauko nafaa kitu, unagonjwa. Ah. Wewe njoo hauelewa, lakini napenda nidumu kujionyesha kuwei. Kikuko vyenye nishaelewa kwa Mungu, vile vinaniambia kati omwe uteseke, uende na momoto, uwake na nini na tamaa.
Na tamaa.
Bora uoneshe mgaso fulani na papa fulani ke uko na mwili. Kisi kumwa niliona baba anatanionyesha ke niko bure, na mwambia ati kama niko garso. Mwingine katani parler comme si parce que nishaokoka na comme si je sais que je suis na sina estime de soi. Ninajijua. Mimi nashua na consideration yangu mwingine ya Butembo. Mimi nashua consideration yangu kwa bagarso na kwa bafii na kwa maekole, najua kama niko nani. Lakini mkujijua kama niko nani, sitasema ati bunani yangu utaacha nifae zambi kuonesha watu qui je suis. Sababu hakuna mwata ramblasaka chipite mudunia yote kwenye dunia ilianziaka mpaka kuitishiaka. Eske kwa mwata kuramblasaka kapakasi?
Hapana.
Uko personnel na utakuwa mwenye hata kuwaka. Na usishikamate sa kitu chenye hachina nini.
Maana
Mwingine mtu akaniambia ati no, wewe uko hivi nyamuseka alipitaka mnjia. Hakusema na mimi. Lakini tukuona jinsi kuna tembea mwili wangu anasema ati kwa watu licho linaniambia ati huyu ni nani anayetembea mbalabala nzuri.
anapendeza.
Moseka alianza niambia ati tena mimi napendezaka eh. Ah, lete kusi na mimi kuko sababu napita na Moseka na nafa bibi.
Anapenda.
Ati chipite shepita na anapenda. Kisha mtu ananiambia ati sababu nishajichunga niko liko lili njo mbendre.
Uko mbendre. Mbendre.
Uko na vrai terme. Ati sasa niko mpendre. Mimi niko mpendre wapi? Niko natumikia Mungu parce que je sais en qui j'ai cru. Akisha nanitia pati niko nini?
Mbendre. Wagoma base duru.
But depende tu ndio problem. Mbe ambuchipiti sasa uko nini?
Mbendre.
Wapi wapi? Non, je ne suis pas peintre, niko actif. Mais seulement, il faut tunaprouver ba jeune garçon na ba jeune fille. Croyez-vous que nous n'aimons pas quoi? Pour que tusifanye vya mnafanyaka, tunajua ke Mungu ni nani wa kutuambia ati usifanye hichi. Mais hatutaoneshaka tunasi kama hatusupporte douleur ya kuaccepter chenye unaogopa kuliko kulala hivyo mwanda lala na fie fulani. Fie wewe mtu anaweza katala kukua naye. Franga zenu mtu anaweza zipo. Neza hapana.
Tesa.
Ah, il faut un esprit d'abnégation. Unakuwa mroho ya kutika mateso. Sababu ya chenye unajua baba mweko nabeba masamunyu kumoto hata teseka.
Konateseka.
Njo huyu akafikisha. Sasa soma verset 29.
3:29 Danieli inasema hivi: kwa sababu ya neno hili nimeweka amri hata kila kabila la watu, taifa na lugha, watakaosema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Sadiraki, Mesaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa jalala, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa namna hii.
Na mfalme alitikaka ke kuko Mungu wa Sauli.
Hakuna.
Na kato nilikuwa naleta ubishi kwa silili.
Kasumba kubure.
Kapakasi atuteleweshaka ba garso na bababa ke kuko Mungu. Bebe kama roho ya mfalme abati Mungu ni nani? Ce n'est pas une chose facile. Or, nilikuambia kapakasi kutumikia Mungu na kujua Mungu, niliambia na population beba alifuata kipindi changu. Acha nirudie verset moja Zaburi. Zaburi 119 utuanjia verset 162.
Zaburi 119 verset 162. 162 inasema, ninafurahia neno lako kama mwenye kupata mateka mengi.
Mimi nafurahiaka neno la Mungu sababu anishaganye franga za mingi mateka, unaenda mduka mtu ashashukisha marchandise yake.
Sa marchandise kunatoka mcontainer niingia mbutiki kisha naushisha mama na watu wanakia rangura. Mroho wake anacheka kati dolari niingia. Nira huyu anafurahia ka Mungu sa mwenye ameingiza dolari. Basa mfia anaweza kuwa garson anaweza kuwa mbele ya ule fille. Akasema garson, kweli mimi nakupenda. Lakini nishapata chakabambi kuliko wewe, sababu nishapata nini?
Jésus.
Nishapata Mungu. Eske tunaweza elewesha kile ke kupata Mungu inashinda kukuwa na mateka mengi. Kamata verset 127.
Verset 127 Zaburi
Mwile Zaburi 119 127.
127 inasema, kwa hivi ninapenda maagizo yako kupita dhahabu, ndiyo kupita dhahabu iliyo safi.
Ati maneno ya Mungu iko butamu kuliko or, plus que l'or précieux. Donc or yenye kabisa iko oro safi ya bei kali. Ati haikusani kumbaraka na kujua Mungu na maneno ya Mungu.
Butoto.
Ati hakuna cha kusema pale. Sasa jiulize, kujua Mungu ni nini kuhuyu? Eske anasema tusitumike oro, tusipende oro, lakini hakuna chenye kinafika kwa maneno ya Mungu sawa didi.
Hapana, hapana.
Horo haifike, haiwezi pima hata na horo safi. Kamata verset 72.
119 72 Zaburi.
Kisha mpima kuelewesha bakomersa. Mtu anakuwa na $10,000 ana mimi naenda kutanisha mtu na mbalabala anatanionyesha kimi kubeba Biblia na kwenda fundisha mbalabala niko nyama ya pori. Ni mwene kuna chakabambi kuliko choko na sababu kupita tu murava keba. Ba jeune fille kama musika haone wa rava, ubie kama haone wa Pajero, kama hayaona wa njoo iko naita zingine X-ray wala zingine mjo hari haonake ule sa garso.
Hari.
Sasa kumbe unakuwa garso muharia, unaonyesha kina hari haiko kitu sababu kuko Yesu. Nili huyu ati nini? Soma verset 72.
Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko elfu za dhahabu na fedha.
Kuliko elfu plus que 1000 objets d'or et d'argent. Donc fedha maelfu. Sasa garso, bafie ngapi wanatesekaka sababu ya kupokea $30, bi $100, bi $500?
Katelefone bure
Ata telefoni na mwarifa nini?
anaangukia muzambi.
Ambo ule tamu mugani ka telefoni. Longo unadharau kuonesha ni katele.
Fone
Sasa kitu cha na kapakisi anasema zitalia munini? Or kwanza hatujastahili kuitamu nini?
katelefone
Sasa lakini bwa ile bure inacho unafanya nini? Unaanguka mzambi.
unaanguka muzambi.
Unajua na zambi kama ni nini?
Un problème.
Huyu ni sami nakutaka vile plus que or et argent. Kamata verset 14.
Isa 19 tu. Verset 14 inasema, nimefurahi kwa njia ya shuhuda zako sawasawa kwa mali zote.
Donc furaha yangu sababu mnafataka maamri za Mungu inapita mali ngapi?
Mali yote.
Oro amri za Mungu zinasema tutuibe, tusharatike.
Hapana, hapana,
Joseph alitikaka kutokulala na bibi ya Farao omwende mprison. Bibi ya Farao, bibi ya Potifar plutôt, alikuwa anajiuliza ati chichi na cha Joseph hapendi kulala na mimi. Hanionaki mbona bwanangu anahairaka sana fika kwenye niko.
kwenye niko
Niliambia kama baba wa mwanzi, basi kama anachekaga watu, msika mwa walikuwa mkama chepesa. Mungu asosha msumbua, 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 msumbua mpaka tulale. Tulale. Msika tutalala tu tulia nianze maliza makazi. Ai, hapana hapana. Msika akati tuanze lala. Mara washamaliza tu bwana sasa. Endelea noti ambo ushapenda. Ha. Nimalize mie ta. Watoto vitu vyenye havina maana. Sasa unanisumbua. Sasa Yonga kamwona mpumbavu. Ulikuwa unaleta fuyo nini?
sema sema waka unai
Anatunungula mecho. Utaregreta kanyuma mimi nawaambia. Huyu ati zambi omwana katala. Anatumikia mkapakasi. Bababa washabeba masida. Anini kala munyumba situnjo ile tu. Ile tu. Ile tu.
ya wakati kidogo,
Ile tu vraiment ile tu. Apa. Babu sema ile tu vraiment.
haiko dawa
Haiko solution. Tu itakuwa tu ile tu. Na kisha mtu akishakuwa mbendre sababu ya Mungu, wao uko nalalamika ile tu. Ile tu. Kilio yako chocho kwa nataka nionyesha, mes chers amis, kuokoka ko plus que argent.
Nilibasomea jana mwingine mtu jina yake Moize. Moize am chapitre 11 ya Hébreu. Cheche na kuharibishaka tina pa encore compris. Hauyajuaka kama Mungu iko aye mwenyewe tunasema tunatangaza. Sasa tuko na deni tukuoneshe uzuri wa nani?
Wa Mungu. 11:24. Kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti ya Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo.
Omona pata mateso na watu ya nani?
Wa Mungu kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo.
Kuliko kufanya nini? Washirati mnakuwa wasagapi? Niliuliza watu mprizoka kwa ngora nti sababu mnapenda washirati. Na mtu anakufaka msida ambaye alilala na nani?
Na mbaraga
Alilala na mwanaume wa watu, alilala na msika wa nini?
wa watu
Ile sida yenye tawaka mtu nafahamu siku ngapi niko na mteso amba nafaka nayo karibu venta. Noko nateseka, noko na diare.
diare.
Lakini ile venta uliipokea mudakika ngapi? Hata na 10 minutes na kuka ya mingi, hata 20 minutes tukipana na tunapana tunapatia mtu ya mingi, tuseme hata tumpatie hata saa moja. Haoni kizambi yenye takuwa panda venta itaingia panda une heure de temps. Makuprecise yazi na nini? Maana sasa unatesekea.
Maana nini?
Sasa tunasema hivi vitu kwa maradio watu ambao ni vindu visisoni. Watoto wako wanakufa kusida.
Wako na kufa, wako na hara, wako na
Bababa bako naacha watoto. Wamama bako naacha watoto. Pourquoi avoir honte de ce qui est de la réalité? Chenye unakukisha maliza conscience yako nakwambia qu'est-ce que tu as fait? Ukisha kinywa kinywa na ubishi. Tungiliambia tuche watu wafanye nini?
waache
Na wafikiri. Mimi mtu anataka kuonesha ke hakuna chenye unafanya nini?
chenye unafaa
Mimi nawaambia Moize alionaka kuliko kujifurahisha mazambi wakati hakuna zambi yenye utapata kenye itakuwa nafuata masaa 10. Zambi iko dakika kidogo, mimi iko na consequence hapa kutera. Watu weko kwa ngora mbalala na mgeseka waduza. Unaenda kutanisha mbaba mwingine, tulikuwa na mbaba mwalimu wa kijiji. Alikamata mseka waduza iko mprison na fara troasa. Kalikilera henye alipataka mwele dakika iko mprison dunike jije zambi vile. Kakwangura kanenda mu watu vile. Mungu mama mwingine alikamata mpanga tena kata mwingine mumpanga ikakamata lisikio wakamkamata atanaua sababu tu ya bwashirati balakia kidogo anapenda mama ya ule mbanda fa nini
akufi
uko na jikosi unacheza ukihukumu mwingine mtu mwingine bale mkamata kiun ashiba butimo mshamba ambo aborepe na kumpiga amwezi murumia kale kufa nzala ati no shazoe na masabu zote zinapotea kumazali paka mfunga. Sio jiulize tu hawezi murumia wewe na wansali nafika kama nani?
mwako.
Hapana, watu washazoea. Eske naye haya ibaka. Me mtu kama expert no. Ndio maana natafuta niwaambie batai. Mi koko vyenye tunapaswa tutumike koko bajene. Habajui lubanza lwenye luko. Na mimi nawaambia Moize kuitika omwene teseke mwi maisha kuliko kujifurahisha kwa sababu kwa wakati kidogo. Anajua chechi kwa kamata verse 26.
Verse 26. Akihesabu ya kuwa kulaumiwa kwa Kristo ni utajiri wengi kuliko hazina za Misri.
Longe ati kuteseka pamoja na Kristo, kuteseka mateso ya Kristo iko na valeur mingi kuliko lare zote za wapi?
Za Misri.
Sasa niko natafuta niwaambie ati tuko na problem. Kuelewesha mugaso itike mwe ateseke kutokufanya dhambi, umwapoteze mali yote. Haiko vitu vya viko fasili. Sasa unaenda kutanisha mapastari no si hatoka kwa wewe. Chilia cha mimi nawaambia ati eske mnashona problem yenyewe iko. Yenye kunacha tutadumu kujionyesha kunye kwa yenyewe mnaona kama havena maana. Moize ni tikoma teseke hapa kudunia kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo, sababu anajua kika kwa ngura kiko hapa kudunia hakukaogopaka, lakini aliogopaka nini? Soma Ufunuo wetu tena tuisome, sababu tuko naenda kuonesha watu tumesheza nini. Tutadumu kujionyesha vipande vishuke. Ufunuo 6 verset 15.
Inasema, na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Wakaiambia milima na miamba, mtuangukie, Mutufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme na ghadhabu ya mwana kondoo.
Watu banitika ti milima ifae nini?
Ituangukie,
Mufalme na murua na baposi bataliaka mulima nifae nini?
niangukie,
Ulikuwaka wapi? Unatafuta mlima ikuangukie. Kwa nini? Ambo wakati kuna kuya kwa sherati yako utapendaka na sura yako, mitogari yako, manyumba yako zikufae nini?
zikuangukie,
Ziangukie kulitre mako lepasuke, ziangukie kumwili yako ifae nini?
iputehute.
Unakumbuka basi omwana kufa nisipate problem. Unaweza problem niko na kuia mbele ni apata gani? Ukitiko omweme na kufa kuliko kuonana na nani? Na loba nzalo Mungu anatatu tia. Ndio unacho gisi kwa watu wataenda pale njo kwetu unafanya nini?
Tunataenda
Omwe basi nikufe mbele ya wakati. Abubo abu milima nayo inafanya nini? Inakatala. Tombe sur nous. Milima inafanya nini?
inakatala.
Soma Ufunuo 9 verset 6.
Ufunuo 9:6 inasema, na katika siku zile watu watatafuta kufa wala hawatakuona.
6. Omwe basi nikufe kuliko kwenda mu probleme. Yaani usione ile probleme ni ya mingi, kukufa ni ya nini?
Ni ya kidogo,
Unafurahia kukufa kuliko kupata ile probleme. Iliko probleme yapata gani? Unaambia na mlima fa nini?
niangukie
Nikufe kuliko kwenda pale. Pale kuko nini? Kwenye Mungu anataka peleka watu. Leo hawezi sema nikufe. Kuko unapenda zambi, unazini, unaiba, unatukana, unaloga. Padiri na pasteri wanafaa zambi. Hawaonyeshe Mungu kama ni nani. Nyarubanenda kuta na chipita bundashe fanya.
zambi
Mimi nawaambia vinatuambia vitu kipiti. Utatafutaka na kifo utafanya nini?
itakukimbiaka.
Maliza mse. Oyanje.
Na katika siku zile watu watafuta kufa wala hawatakuona, na watu watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Kifo nayo itafaka nini?
Itapigaka cross.
Inakata mingi anataka nifika hako. Uti kifo kamenda kupigaka kifo cha omwe utakukisha nikamata. Inakata msindwa mopya. Unajua tole. Tole ni jina kinande ya kataba. Donge saka na kuno kana piga somo bible piu na zumare. Leo nasema kanokopa nini?
Na huko na kata.
Hauna problem la kataba. Me tole inapiga kalichubo pia. Na rambo na kifo leo tunenasi nakata somo pia. Tunataka fanya nini? Nilikuwa naoa watu zamani.
Leo sina cha kusema,
Ile wakati ya kuoa watu ishafa nini?
ishakapita,
Abo watu watatupaka na horo yabo titoro sitaki tena. Hey, hata uitupe ulitafutaka. Wakati ya kuitupisha faridi.
ishapita.
Njo sana naona kamugaso iko mchiburi na viba. Huyu hajui kwa sababu Farao. Tutelewesha kugaso kisiku mwa atasema ati chipite iko wapi? Ile siku itakuyaka na hana wakati. Wengine wanadanganya watu, mo tutatubuku mara moja.
Ama tutakuombeaka ukisha kufa.
Utatubuku. Sawa, tutaangalia. Maana hao watenda nilikuwa nafuata nyimbo molo wa Katoliki biko nemba mu. Tunaombea marehemu wote kuwasaidia. Nitisi maombi hapo inafikaka. Maana momoto hamtafaka nini? Sababu depu mwanzo kuko banini?
Hamtenda watu marehemu
Marehemu. Kisomo cha Wakatoliki chiko hata nisisome kwanza sasa kwa marehemu.
wananiombea
Sababu wanaombea marehemu ngapi? Wao
wote,
sitasomaka kwacho. Ngango yaka tu ndingiaka tu sababu bangali na leo bako maiti biko na fariki. Biko marehemu.
wananiombea
Ndio toa sadaka tena
ya nini?
mimi najua siku moja watu watasema ati kumbe mimi nakufa kifo na sema nini.
Eti no.
Leo unaweza mega unadharau sawa. Soma verse nyingine tulisoma mu Mithali 5. Mithali 5. Na verse zile kwanza nitasomea leo. Sikuzisoma tena sasa ifika kwa radio napata deception kia itakuwa tena 1:30 nilikuwa na kisha tena kazi sosola. Tena saa hii tutaisha na sio fika wapi. Mithali 5 verset 12.
Na kusema kweli, nimechukia mafundisho,
12 ile anza kuonza.
nawe ukaziomboleza kwa siku zako za mwisho,
Mtu ataomboleza kunalia kwa wakati yako ya nini?
ya mwisho, wakati nyama yako na mwili wako itakapoharibiwa.
Endelea. Wakati nyama yako itakuwa kishafaridi, kisha unatafuta kifo, mwili yenyewe nakufa kisha faridi.
Inaharibika,
Kisha haribika, kisha unatafuta unaanza sasa mwili ni shafaridi. Hauko tena mwili yako, mwili yako kisha.
Ishaharibika.
Sasa unaanza omboleza na kulia so
Na kusema Kweli nimechukia mafundisho,
na kuanza sema Kweli kweli, lakini mimi najua tena nilichukiaka nini?
Mafundisho.
Tuko nasema leo, hati tu ne raisonnes même pas, tu ne désires pas écouter. Uko unaona kama ni toroto na pasteur basha kudécourager, basha kufikisha kunivo. Niache bwashirati, niache wizi, mbona padiri naye anafaka hivi, pasteur anafaka hivi. Mnatafuta wa Mungu na mayai wa Mungu ndio wa wapi?
Na moyo wangu umedharau maonyo
Kisha unaanza sema pale uko unateseka. Sasa nilichukia nini? Rudia kwanza verse 12. Sele mwili shaharibika.
na kusema, kweli nimechukia mafundisho
Kisha unaanza sema kweli nilichukia mafundisho.
na moyo wangu umedharau maonyo, mana maonyo,
Nilizarau na nini? Endelee. Garçon, faites attention. Leo cheze, cheka, mais je sais un jour, tu te souviendras d'aujourd'hui et tu diras dans ton cœur avec un esprit clair. Pourquoi ai-je méprisé la correction?
wala sikutii sauti ya walimu wangu,
Comment ai-je dédaigné et méprisé les enseignements? Pourquoi sikusikiaka sauti ya walimu? Huko mwalimu kuna hubiri watu wote wasizini na kwa kwanza tena kufanya na ushasikia sauti ya nani?
kuzi
Ya mwalimu. Watu hawapendi kusikia. Mimi kipita sana ile zona kabisa. Un jour tutapata problem. Na mnaona watu biko najitia mchiburi sababu na mkanisa tenda batupa momoto. Iko chiburi cha kutokujua nini? Ke kuko loba ndo vitokea kitu gani taxi anatupigia mgalili anapiga moto. Kuna kitu chetu tumekosa tu nini? Kuhubiri sawa. Watu watafika kwa wakati ya kutafuta Mungu.
wala kutegea
Mungu nilipigia kama tu nini? Endelee.
wala kutegea wale walionifundisha sikio langu.
Garçon, un jour tu diras, roho yako unajikuta na mwili yako na uzuri yako na franga yako na akili yako yote unajikuta hakuna haitakufanyia nini kitu. Kisha unasema tu sasa nilifika kama nini kuto kujua Mungu. Hiyo uko nalia pale kwe watakia kupiga na utumie mwambie na kufa utakufa tena kwe sio kufa na mwili yako ishafanya nini?
Ishaharibika, unaanza teseka.
Bwana unaanza fanya nini?
Nilikuwa karibu na kuingia katika maovu yote,
Nilikuwa prêt français personne, il fallait que j'ai éprouvé tous les malheurs au milieu du peuple et de l'assemblée. Nilikuwa tayari na kufanya kila aina yote ya dhambi.
katikati ya makutano na makusanyiko.
Kwenye kuko watu sione kitu. Soma chapitre 2 1 verset 22.
Mezali 1:22 inasema, Mezali 1:22, hata wakati gani ninyi wajinga mtapenda ujinga,
Ati uko nafaa mjinga mpaka siku gani garso?
na mwenye kudharau kupenda kudharau,
Unadharau mpaka siku gani?
na wapumbavu kuchukia maarifa?
Unachukia maarifa.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Msikie mbele ya wakati.
Tazameni, nitawamwangia ninyi roho yangu,
Nienda wapatia roho wangu mkigeuka.
nitawajulisha ninyi maneno yangu.
Oro kujua Mungu kwa plus que argent, plus que or. Endelee.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Niko naita ati mtu atumwa nafanya nini?
Anakatala.
Sawa.
Nimenyosha mkono wangu, wala hakuna mtu aliyeangalia.
Niti mugeuke. Hakuna mwana hangaika.
Lakini mkaona bure shauri langu lote, bure, wala hamukutaka maonyo yangu.
Uko nasikia mashauri yangu kama ni kitu gani? Endelee. Hamutaki na maonyo ya nani? Yangu.
Mimi vile vile nitacheka kwa siku ya tabu yenu.
Siku utapata tabu, kuna diare, damu na mavi ya kufanana lukundu. Mungu naye kule mbinguni kule fanya nini?
Anaanza cheka,
Utikisha mikono kwa Mungu asikie vrama. Lukundu na loko na kwa sasa mbole tena njo maonjo ambu siku ibwa ekwayo na lukonde lule takuwa kidogo mwili imeshafanya kisha bwa tena kule kuko moto kuko chenye sisi bwa sona kia bwa sababa bwa nenda munini sau nikalikile utobadi muninige na faididi omwe nikufe badi Mungu ati acha kairate akalera.
nishaharibika mumoto, nikufe. Anazihaki.
Soma verse nyo tami 26 njo rudieko.
Mimi vile vile nitacheka kwa siku ya tabu yenu,
Mungu na atacheka kidogo, kuna kremu Mungu ama kicheko. Mtu mwale
nitazihaki wakati woga wenu unapowafikia ninyi.
wengine siku walikuwa wanachinja kururu kwao. Ndio na watoto washifuria mtoto kulia mkururu. Kururu iko nalia.
Isharia sana.
Eti badimu na niuya nini anja lete tswi tswi tswi. Ah, ayo haijugisi nyie mko na furaha mtu tutakula kururu. Na wengine watu tutakula nini? Kuku.
Mikuku hiyo sasa ko nikamata ko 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 na kuigusa ko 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 ko. Nero wewe uko na cheko tibadi kuku nyuma na nitaka kuya watoto mbele am tukachinje. Ah? Kuku tibadi mko nanitesea nini? Ama tutakukula. Na Mungu naye sasa tafikaka kunivo bata kuambia katahi. Uko nalia. Uti mulima nianguki. Na Mungu naye anacheka tu. Na nanga kubwera. Ibwe diare yeyo. Ah, diare imepita ibwe ukayo mumuliro. Kifo kuya kifo naye nakata msendo satole. Shuka.
Wakati woga wenu unapofika kama zoruba na hasara yenu inapofika kama upepo wa kuzunguka, wakati tabu na uchungu zinapowafikia ninyi, halafu wataniita lakini sitajibu, watanitafuta kwa bidii lakini hawatanipata.
Ehe. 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 Unaweza katala kutafuta Mungu leo. Kutakuwa siku nasema tibu na fadidi.
Unamutafuta kwa bidii haumpate, anakoseka.
Anafadidi. Bila kusema nusha kufa hata nuko wapi?
Nuko vivant.
Soma verse chini.
Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua woga wa Bwana.
Amusababu walichukia nini?
Maarifa, maonyo
Hawakupenda woga wa nini?
wa Mungu
Kulikuwa maverse fulani tena nilikuwa napenda tena niongezee. Kuko watu wawili ningelewasoma. Wenyewe walikuwa na biko hai walipotezaka muda yao ya kufanya nini?
Ya kuokoka.
Wakapitiza wakati yenyewe Mungu anawaambia tunaokoka na nenga. Kuko mwingine mtu anasema kama nitaenda moto mafumbo nenda moto. Unasema nini? Hauyeona.
Haiko sawa, temwe itazimikaka
Hauyeona watu mwa wanajua watu ambao itazimika. Aro Biblia imesema watu watalia omwe bakufe kuliko kwenda moyo sababu habakufi yake budidi.
mwayo
Ngoya. Njoo sasa mimi na bagarso biko naziendesha na sasa. Problem ya baba garso ni manque d'enseignement. Walimu wiko wapi? Unaenda kutarisha mtu na shasharateka. Ha? Donc na Mungu linasema ati Mungu haiko wapi?
Haiko
Mes chers amis, kesho tena tuko hapa kwa Radio Liberté na 19h40 na lundi kwa Radio Graben ku 20h30 tutaendelea na vipindi yetu. Mungu aweze kuwabariki. Hapa ni Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières na tulikuwa
na kapakasi kya vakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières.
basi mawazo amesikia programu zetu na jeudi na vendredi tena tutakuwa kwa Radio Graben. Jinsi nimewambia kesho tutakuwa hapa kwa Liberté 19h20. Tena ukijikuta maneno yetu haitakusaidia kufanya nini? Usikuwa nafaka. Sababu itakutiaka mu mafikiri
Hoga.
Tutakutimbaka mukanifu nuko na tusikilize utembea nuko unacheka resi yetu un jour utaraisonner. Basi Mungu aweze kuwabariki. Bye.